Sasa tujifunze kidogo leo kuhusu Excel, kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya. Excel inakusaidia sana kurahisisha maisha kama kutoa, kuzidisha, kutoa, kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya. Sasa kwa mfano tujaribu kuangalia let's say wewe ni mwalimu wa sekondari, unahitaji kurahisisha kazi zako, labda kwa mfano unataka kupanga matokeo. Let's say kwa mfano tuseme una wanafunzi wako, let's say tufanye wanafunzi watano, labda hapo unaweza ukaweka jina la mwanafunzi, jina la mwanafunzi, sawa. Huyu akaita John, huyu akaitwa let's say Tina, huyu akaita let's say Boke, huyu let's say akaitwa James, huyu akaitwa Johari, let's say huyu akaitwa Sokoro, au huyu akaitwa Petro, au mwingine akaitwa Goodluck, mwingine akaitwa let's say Jeff Geso au whatever, let's say Makenge, mwingine akaitwa let's say Ruge. Kwa hiyo huu ni mfano. Alafu let's say kuna masomo civics, history, chemistry, biology, mathematics, Kiswahili, labda physics, English, etc. Sawa. Sasa hii unaipanga hapa, labda John alipata labda 95 kwenye civics, labda amepata 95, huyu amepata 67, huyu amepata 80, 98, amepata 45, huyu kapata 56, 60, 70, 80, 90. Sawa. Na kadhalika. Sasa tuweke hapa formula ili kurahisisha tupate data zetu kwa haraka haraka. Let's say it's minus 5. Sawa. Haya ndio max yako. Sawa. Yako. Hayo let's say ni max ambayo wamepata wanafunzi. Sasa hii ni figa ambayo umeipata, sawa. Kwa hiyo unaweza ukapata hapa jumla, kila somo amepata ngapi? Jumla ni summation, ni unajumlisha kutoka C3 mpaka J3. Kwa hiyo unaweka formula, unaweka, unakuja kwenye hapa, unaweka hivi, unaweka sawa sawa sawa, alafu unaenda kwenye nini, auto sum. Hii ni auto sum, na click hapa automatically, huyu ndo ana jumla ya max, sawa. Then you scroll, kwa utapata jumla ya kila max. Haya, huku unaweza ukapata wastani, average, wastani wa kila somo umepata ngapi. Kwa hiyo wastani ni kugawanya masomo yako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo unaweka sawa sawa, unachukua total unagawanya. Gawanya ni slash, unagawanya ya masomo yako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 divided by 8, unaweka enter. Kwa hiyo huyu ana wastani wa 77. Alafu huku una scroll, sawa. Kwa Hiyo hii ndio wastani wa kila mtu alionao. Unaona Excel inavyorahisisha. Sasa hapa katika kuwapanga sasa, unapanga maybe kutoka kwenye nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya ngapi? Nafasi ya mwisho. Sawa? Kwa hiyo unaenda kwenye sort. Unaona hapa sort, unaenda kwenye sort, sort from smallest to largest or from largest to smallest. Sasa sisi tunahitaji from largest to smallest. Una sort, then nakwambia expand, continue with expand the selection. Una continue with the current selection. Una sort. Una sort. Tunakuja kwenye kusort, unaenda kwenye nini tumesema from largest to smallest, una continue. Unaona? Kwa hiyo mtu wa kwanza inakuwa ni hiyo. Yeah. Amina, amina.